For the public consumption. Gentleman is here.
Kampuni kubwa ya kimuziki duniani UMG, Universal Music Group, wametishia kuziondosha nyimbo za wasanii wao kupitia mtandao wa TikTok, huku wakizitaja sababu kuu tatu za kufanya maamuzi hayo, ikiwa siku ya jana Jumatano ndio rasmi mkataba baina ya pande hizi mbili kibiashara ulimalizika. Sababu walizozitoa Universal kupitia barua ya wazi walioachia dhidi ya TikTok, walidai kuwa sababu ya kwanza ni malipo madogo wanayoyapata wasanii wao kupitia mtandao huo, waandishi na hata watayarishaji. Sababu ya pili ni ulinzi ambao wao kama kampuni ya kimuziki wanapaswa kujihami dhidi ya madhara tishio ya AI, na sababu ya tatu ni mazingira ya kimtandao. Universal wameilalamikia TikTok ya kuwa wameshindwa kuwa fair upande wa malipo kulingana na thamani ya muziki na wasanii husika, huku wakianza kuweka nguvu kubwa sana kwa kudhamini kazi za kimuziki zinazotengenezwa kwa njia ya AI ambazo si za kweli kiuhalisia na kuziacha kutumika katika mtandao huo kwa wingi. Wameeleza kuwa malipo kwa wasanii na waandishi katika mtandao huu ni madogo sana ukilinganisha na platform zingine kubwa ambazo wamekuwa wakishirikiana nazo kibiashara. Mtandao wa TikTok unaomilikiwa na ByteDance toka China, ambao wamekuwa wakiruhusu watumiaji wao kufanya maudhui ya video fupi kwa kuziunganisha na muziki ambao unakuwa umeidhinishwa na makampuni ya kimuziki na sound zingine. Walijibu shutuma hizi kwa kuachia statement hii isemayo: inahuzunisha sana kuona kampuni kubwa ya kimuziki Universal Music Group wameweka maslahi yao mbele dhidi ya wasanii wao na waandishi wa nyimbo. Ukiachana taarifa waliotoa na kueneza kwa ya uongo, ukweli ni kuwa wameamua kujiondosha kwenye platform kubwa ulimwenguni yenye wafuatiliaji wengi zaidi ya bilioni 1 kwa sasa, tena kwa kuzitambulisha kazi za wasanii bure na kuvumbua vipaji vya wasanii wapya. Sisi kama TikTok tumekuwa tukifanya makubaliano ya kibiashara na wasanii moja kwa moja kupitia lebo zao pamoja na wasambazaji kwa usahihi kabisa. Maamuzi waliochukua Universal si sahihi kwa maslahi ya wasanii, waandishi na mashabiki. So huo ndio ujumbe ambao waliachia pia siku ya jana TikTok wajibu Universal Music. So kutokuwepo kwa maelewano baina pande hizi mbili, kama hatofanya kazi tena, basi inamaanisha kuwa Universal hatotoa idhini ya nyimbo za wasanii walio chini yao kutumika kwenye maudhui yoyote ya TikTok, na wasanii watakaoathirika kwenye hili ni pamoja na Kendrick Lamar, Taylor Swift, Drake, The Weeknd, Alicia Keys, Ariana Grande, J Balvin, Post Malone, Justin Bieber na wengine ambao wapo chini ya UMG. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.